Mambo vipi mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Madam Sepenga Wema Isaac Abraham Sepetu ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 na ni miongoni mwa waigizaji wazuri kabisa kutoka katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Kwa mwaka jana ndiye aliyechukua taji la mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2018 katika zile tuzo za Sinema Zetu Film Awards, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri kabisa katika filamu mbalimbali kama umekuwa ukimfuatilia. Miongoni mwa watu ambao wana fan base kubwa sana kwa hapa nchini Tanzania ni Wema Isaac Abraham Sepetu. Mbali tu na kuwa Miss Tanzania huko, labda kusema kwamba amepita kwenye urembo, lakini bado ameendelea kuaminika katika jamii, ameendelea kupendwa, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walipita katika tasnia hiyo ya urembo, urimbwende, lakini hata leo hatujui waliishia wapi. Kuna wengine pia wapo katika filamu, lakini hata ule ni mastaa tunawaona, lakini ule kupendwa na watu ni tofauti na ambavyo alivyo Wema. Wema anaweza akawakwaza watu kiasi kikubwa, akafanya vituko kiasi kikubwa, yani makorokoro mengi kibao, lakini bado ana fan base kubwa sana, watu wanaendelea kumpenda. Wema leo anakuja anafanya kitu, kesho akiomba msamaha watu wanamsamehe, wanaendelea kumpenda na kumfuatilia na kumsupport pia katika kazi zake. So ni mtu ambaye amebahatika kupendwa na watu wengi sana, na hata kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama asingekuwa na skendo skendo hizi labda huko kwenye siasa, basi angerudi kwa mwaka mwingine tena na angeweza kuchukua nafasi ambayo kama unakumbuka mwaka 2015 alikuwa kule kwao Manyoni mkoani Singida, aliweza kwenda kugombea ubunge wa viti maalum, lakini hakuweza kubahatika kupita. Lakini kutokana na fan base aliyokuwa nayo, kama ingekuwa ni Dar es Salaam, haraka tu anaweza akashinda. Haya bwana, story ambayo nimekuletea kuhusiana na Wema ni kuhusiana na mwili wake ulivyokuwa. Watu wamemtukana kiasi kikubwa mpaka inafikia hatua anayetukanwa ni Wema, lakini unaona aibu wewe. Sasa nikasema si mbaya nije nijadili na wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, tuambie wewe kwa upande wako unadhani ni kweli Wema amekuwa mbaya kiasi hicho? Unadhani ni bora aendelee kupungua, abaki hapa alipofikia, au arudi katika mwili wake wa zamani wa unene ambao alikuwa nao? Hilo ndio swali ambalo nimekuja tujadili mimi pamoja na wewe, na uniambie kwa upande wako unadhani, unaonaje, akaeje? Anapendeza alivyokuwa vile bonge, au anapendeza alivyokuwa sasa hivi amekuwa modo mpaka amepitiliza? Yani wengine wanasema hapana, kama ni maradhi mwenzetu basi amekupeleka. Wengine wanasema kwamba ndio umependeza, ulikuwa nyumbu kwamba alikuwa nyumbu. Wao watu wana maneno, na ambao mtu anaweza kukunyima ugali lakini hakunyimi maneno bwana. Maneno watu wanayo. Ukiwataka waongee, watu wanaongea mpaka unasema jamani mstopu. Sikuwaomba yote hayo, niliwaomba kidogo. Sasa kama ambavyo unafahamu, Wema kwa sasa hivi amepungua mwili wake, amekuwa mwembamba tofauti na ambavyo tulikuwa tunamfahamu Wema huko nyuma. Na kuna baadhi ya watu wamesema kwamba tutoe neno la kupungua, tuseme Wema amekonda, sababu kuna tofauti kati ya kupungua na kukonda. Kwa hiyo Wema amekonda kiasi kikubwa. Nakumbuka ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2018, Wema aliamua kuupunguza mwili wake, na baadhi ya watu wakasema kwamba amependeza. Tunafahamu kwamba Wema huko nyuma alivyokuwa na mwili ule, alikuwa na umbo namba 8, sijui namba 6 tuseme ile, yani ukifika hapa sehemu ya kiuno kadogo, lakini huku kwenye likalio kaa lote, ukisikia nyumba choo choo kweli kweli. Tena mwenzetu alikuwa na vyoo karibu 20, sio choo kimoja, umeona. Kwa hiyo watu wanasema ai, Wema ana umbo zuri, miongoni mwa wadada ambao walikuwa wakitajwa Tanzania wenye maumbo fulani ya kuvutia, ya kupendeza. Yani hata ilikuwa ikifikia yale mashindanisho, labda watu wanashindanisha watu wenye maumbo makali, Wema alikuwa anachukua fursa hiyo ya kuwa namba 1 au hata namba 2 muda mwingine, sababu wapo watu ambao wana maumbo mazito ila ni watu ambao sio mastaa. Let's say mtu kama Sanchi, habari nyingine ile, hata mtu unaweza kushinda kumgonganisha na mtu mwingine, mtu kama Sanchi vile. Sema kwa sababu Wema ameanza kuwa star mpaka sasa hivi, hata Sanchi hajawahi kufikia ustar kama alionao Wema. Kwa hiyo inakuwa hata ngumu kuweza kumkompea na Wema kwa sababu ni mtu ambaye hivyo tu, yani hafuatiliwi kama ambavyo anafuatilia Wema. Kwa hiyo sasa mwaka jana Wema aliweza kupungua mwili wake. Alivyopungua watu wakasema kwamba Wema anaumwa, wengine wakasema ana maradhi anamsumbua, wengine wakadiriki kusema kwamba amekata utumbo. Na story kubwa ilikuwa ni kwamba Wema amekata utumbo na alikubali kuvaa ule yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa katika mitandao. Unajua kuna muda mwingine mtu anakuambia wewe umeua au umekomba mboga, ujala ujue muda huo, umeiba, mimi sijaiba, umeiba, mimi sijaiba, unakataa mpaka mwisho siku unaona kumbe nikubali nimeiba, nione labda maana yao itakuwa nini. So Wema aliamua kukubali yale maneno kwamba Wema amekata utumbo, akavaa uhusika na maisha yake yanaendelea. Hata akiposti baadhi ya picha katika Instagram page yake, anaandika kwamba kukata utumbo raha na nyie kateni, unajua kata utumbo raha na nyie kateni, yani zikaa ni baadhi ya hashtag zake ambazo anatembea nazo na caption katika Instagram page yake. Na mtu ambaye aliweza kusema kwamba Wema amekata utumbo alikuwa ni dada wa taifa Mange Kimambi. Mange alimwandama kiasi kikubwa, akasema nenda kule umekata utumbo, umeenda sijui uko, alisema ameenda India kukata utumbo, sijui ili iweje, angalia ulivyokuwa mbaya. Wengine wakawa wanasema amekuwa mbaya, wengine wakamsifia. Kiukweli pale mwanzoni Wema alipendeza kiasi kikubwa, akata ukimtazama unasema yes, amekuwa kama kadada. Sasa mbali zaidi alivyofanya vile, akaamua na kunyoa kabisa, kama ambavyo unatazama picha zake baada ya kukata utumbo aliamua kunyoa, akawa kembamba. Yani ukimwangalia, yani akawa sio kembamba kama alivyo sasa hivi, akawa amepungua kutoka katika ule mwili wake, lakini sehemu fulani Zile za makalio zikawa bado zina ule ubora wake ambao yuko nao. Kwa akawa amependeza kiasi kikubwa, akanyoa kabisa, akakivaa track, basi unasema yes mdada. Wengine wakawa wanamtania, wanasema kwamba yani Wema umependeza, hata kama ukirudi unaenda kuomba nani nafasi kidato cha kwanza cha pili, basi unapewa nafasi kama kanafunzi vile. Wengine wakawa wanamsifia, wanasema umependeza, you look so good, you look so amazing, sijui na nini. Comment kama zile katika Instagram page yake zikawa hazikosi, zikawa nyingi sana kumsifia namna ambavyo amependeza. Lakini kila mtu akawa anasema kwa upande wake, wengine wakawa wanasema kwamba amekuwa mbaya, ni bora angebakia kuwa mnene, lakini hakuwahi kusema definitely ni kipi ambacho kimemfanya amepungua kiasi kikubwa. Lakini hivi karibuni Wema amepungua mpaka amepitiliza, yani amepungua mpaka imekuwa too much. Alivyoona anazidi kupungua vile, akaamua kurudisha nywele. Sasa alikuwa amenyoa, akaamua kuanza kuvaa mawig, kusuka hizo Peruvian hair sijui nini na nini, Brazilian hair, tukaanza kuziona katika kichwa chake na akaanza kupendeza. Wengine wakasema aha, ameona amezidi kupungua, that's why amerudisha zile nywele kichwani, kwa hiyo kidogo amekuwa afadhali. Kila mtu akawa anamsema kwa upande wake, kila mtu akawa anazungumza. Lakini sasa kuna baadhi ya picha ambazo ameziposti jana na juzi katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, watu wakasema hapana, Wema umekuwa too much, umezidi, umekuwa mbaya. Wengine wakaanza kumtukana kwa sababu nakumbuka wiki iliyopita aliandika katika Instagram page yake akasema kwamba atakuja kutueleza kitu ambacho alitumia kikamfanya akapungua. Kuna dawa alitumia, akasema atakuja kuwaeleza watu wote ambao wanahitaji kupungua waweze kutumia zile dawa na waweze kupungua. Akasema kwamba wewe unanipenda mimi nikiwa mnene au nikiwa mwembamba? Kwa wale ambao mnanipenda nikiwa mwembamba, basi kuna dawa nitakuja kuwapatia na nyewe muweze kuzinunua mtumie. Wengine wakasema wafanyabiashara wengi wako hivyo, yaweza kuwa na vitu alitumia tu, ana sasa amevifanyia research, ameona viko sawa, anahitaji kutengeneza hii bidhaa yake. Sasa aliamua kujitolea yeye kupungua ili watu waweze kumwamini. So kila mtu akawa anasema kwa upande wake, huyu anasema hili, anasema hili, lakini watu hawakukubali. Aisee, watu wamemtushia matusi, watu wamemporomoshea, watu wameongea huko, watu hawaelewi. Alianza kwa kuposti picha fulani hivi katika Instagram page yake, alafu akasema kwamba ameposti picha fulani hivi amekani akiwa mwembamba, amevaa jeans nyeusi na kitop cha njano, alafu akaandika kwamba afu mnaniambia nifanye nini nyie, ninenepe? You guys you are not serious wallahi. Akawa vile emoji vya kutoa macho hivi kwamba yani mnaniambia ninenepe? Hapana, kwa kweli. Akaja akaposti picha nyingine sasa amesimama. Hii ndio imeweza kufanya Wema amepata matusi yote yale katika mitandao. Watu wamemtukana kiasi kikubwa, wengine wakamwambia una ukimwi, dozi imekuelemea. Aliposti picha alafu amevaa jinsi fulani hivi nyeupe, ameshika kimkoba fulani cha kaki na top ya rangi ya pink powder, lakini amevaa viatu vyeusi, miguu inaonekana mpaka mishipa, ukija huku juu kwenye shingo, yani huku kifuani, huku mabegani, yani mpaka ile mishipa imetokeza imechomoza. Akaandika kwamba what you see I want you get, I will beat you all, know what I mean. Watu wakamwambia kwamba Wema, hatukuelewa hata unavyoviandika mwenzangu, umekuaje? Mbona umekonda kiasi hicho? Unaumwa wewe, una ukimwi? Haiwezekani. Kila mtu anasema lake, wengine wakasema hapana, Wema umekuwa mbaya, wengine wakawa wanasema hapana, hujapendeza hata kidogo. Kuna mwingine alikuwa ameenda akasema, akamwambia ni Wema utakuwa una ukimwi, ukimwi bwana. Wema akajibu ewa, dawa zimekataa this time, kipindi kile zilinipenda nikanenepa. Mwingine akacomment akasema miguu imekomaa, aisee, umekuwa mbaya. Mwingine akacomment akasema hivi bado unapungua au ni macho yangu? Mbona unazidi kuwa bibi kizee jamani, unatuogopesha, utasema unaumwa sijui ugonjwa gani. Uwi umekonda tu miguu sasa chefu, yani umekuwa mbaya we kibibi. Wema akamjibu kwamba itakuwa naumwa ugonjwa mkubwa sana ule wa watu wazima eh. Mwingine akamjibu kwamba this lady is suffering, akamjibu kwamba from tuberculosis, kifua kikuu, naona kwa anamaanisha. Kila mtu akawa anasema yake, kila mtu akawa anasema yake, lakini watu wamemtukana kiasi kikubwa, ametukanwa mno mpaka inafikia wakati unaweza kumhurumia kulingana na ambavyo amekuwa, miguu imekonda mpaka mishipa inaonekana. Na kuna mtu mmoja aliandika sehemu akasema kwamba tuitambue tofauti kati ya mtu kukonda na mtu kupungua. Kuna mtu anakonda na mtu kupungua, na kuna tofauti ya wembamba wa mtu aliyezaliwa nao na wembamba wa kujitakia. Wembamba wa Wema ni wembamba wa kujitakia, ndio maana amekuwa mbaya. Kuna mtu amezaliwa ni mwembamba, anakuwa mzuri tu, tena anakuwa na wembamba wa rutuba kwa sababu ndio mwili ambao amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini huyu ambaye anajikondesha kuwa mwembamba akati aliwekwa kuwa mnene, ndio maana anakuwa mbaya. Ukifuatilia, kuna video clip moja inasambaa katika mitandao. Wema alifanya interview siku ile Aunty Ezekiel anazindua ile pabu yake. Wema ukimwangalia humu midomoni unasema yeye kweli Wema amekuwa mbaya, kwa mujibu wa watu ambao wanasema, si mimi ambavyo nasema. Yani mashavu yameshuka kwa sababu mwili huku umekuwa mdogo, lakini uso bado umekuwa mpana vile vile, kichwa kinaendelea kuwa kikubwa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba amekuwa mbaya, angalia mashavu yanatepeta, mashavu yanashuka, yani hapendezi hata kidogo. Kiukweli maneno yamekuwa mengi sana kulingana na mwili wa Wema. Hebu tuambie kwa upande wako, unauonaje mwili wa Wema? Unamuona bora abakia alivyokuwa Zamani kule kwenye ubonge alivyokuwa na umbo lake lile shatashata la kuwavutia watu, au alivyo sasa hivi amekuwa mwembamba mpaka amepitiliza. Kwa upande wako unamshauri kipi, na unadhani kama ukipewa nafasi ya kuweza kukaa na Wema hapa ni kitu gani kikubwa ambacho utamwambia kulingana na mwili wake na haya maneno ambayo amekuwa akitupiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Dropisha comment yako. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na hii ni Bora Media. Mimi naitwa Fatma. Endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia mara kwa mara. Karibu tena kwa mara nyingine, nikutakie siku njema. Bye bye.